Ukishakuwa kiongozi ni kiongozi ya wote, sio kiongozi ya wale walikupigia peke yake, unakuwa kiongozi ya kila mtu. Kwa hivyo nataka niwaambie na nikuwe mfano kwa viongozi wengine wote. Tukipata viti, Mungu akitubariki, ushike wote, watu wote uwaongoze kwa usawa bila kubagua, kusema hawa walinipigia na hawa hawakunipigia. Hiyo sio kiongozi sawa ya kukejeli wengine kwa sababu ya haki yao. Usifanyie watu ukatili kwa sababu walisema nataka huyu. Sisi wote ni viongozi na ni wana wa Mungu. Tukichagua huyu leo ni wetu, haina shida. Lakini tusikuwe na ukatili, sikuchaguliwa sasa wewe nitakuwa na kisasi na wewe. Nataka nihakikishie watu ya Uasin Gishu ya kwamba nitakuja kuwa kiongozi ambaye atawakutanisha nyinyi wote bila ya kubagua. Hapa mimi najiombea kura mimi binafsi nikiwa mtu wa independent, na nitakuja kuwauzia manifesto yangu pole pole taratibu kulingana na utendakazi nataka nikuje niwafanyie hapa Uasin Gishu. Kwa ambaye nitawaambia, nitahakikisha ya kwamba hakuna mtu atabaguliwa hapa kwa sababu we ni mweusi ama mfupi, unavaa miwani ama uvai, ni mweupe ama mweusi, unatoka wapi ama wapi. Tutakaa tukiwa jamii moja ya watu ya Uasin Gishu bila kubagua yeyote kwa utendakazi ambaye ninakuja kuleta kwa hiyo ofisi. Mzee mmoja aliniambia, ulifanya vizuri sana kusimama kwa independent. Nikamwambia kwa sababu gani? Akaniambia wacha nikupe mfano moja. Kuku yule anatega mayai kwa kichaka, ategi na wale kuku wengine, huwa ajulikani mayai yake ameweka wapi. Lakini utajua siku ile utaona vifaranga. Anaangua vifaranga yake yote msituni inakuja hapa unaona. Lakini kuku ule anatega mayai kwa nyumba ndani, huwa inakuliwa fry kila siku asubuhi, inapikwa ikikuliwa. Kwa hivyo mimi ni kuku yule atatega mayai nimeficha mahali. Saa ile itaangua hapa Uasin Gishu muone maendeleo itakuwa hapa, mtajua kweli ya kwamba kuku anaficha mayai yake, ataangua yote na mtapata maendeleo ambaye mmekuwa mkitafuta. Niambie wale ambaye pia labda walienda wamefanya uchaguzi ya mchujo na wengine labda hawakufaulu, na hata kwa hii ambaye tutaenda hapa mbele labda kuna wengine hatutafaulu wote kwa sababu kiti ni moja na watu wanataka ni wengi. Nataka niwaambie mfano ni mimi. Nilianguka na mnaona Kristo amenichunga na ninasimama wima. Kwa hivyo kuanguka siasa sio mwisho ya maisha. Na hii viti mnavotafuta, tusitafute ni kama usipopata dunia itapasuka ama lazima upate ndio ikue sawa. Tafuta, usipopata leo ni kesho, sio kesho, kesho kutwa, sio kesho kutwa mtondo, sio mtondo mtondogo. Na si imefika sasa wakati tunakuja tena. Pia hii nataka niwaombe na niseme pole wengi wenyu, kuna wale wamebeba msalaba kwa sababu yangu, na mimi nataka niseme pole na niwaombe msamaha. Najua kwa sababu wengine walinishika mkono, ilikuwa wengine walipitia mambo magumu na wakasumbuliwa kwa sababu unaambiwa wewe ni wa mtu fulani. Lakini waliofanya hiyo maneno yote mimi nawasamehea, kwa sababu lazima tuoneshe mfano tofauti ili tuhakikishe ya kwamba jamii yetu inaenda mbele, tusikuwe na kisasi kwa sababu ya demokrasia ya mtu. Kwa hivyo nataka niwaambie asanti. Mimi niko kwa chama ya independent na sio chama. Independent ni ukarimu ambaye imetolewa na katiba ya Kenya. Katiba ya Kenya ilijua ya kwamba sio kila mtu atasimama kwa chama fulani. Na chama ambaye unapenda ni haki yako. Mtu asikulazimishe. Chama unapenda ni haki yako. Na mimi sina shida na chama ya mtu. Lakini cha muhimu ni mimi nikiwa independent nakubaliwa kuchota kwa kila mto. Nitachota kwa mto ya huyu kidogo, mto ya huyu kidogo, mto ya huyu kidogo, mpaka mto yangu inajaa. Kwa hivyo munikubalie nitakapokuja nichote kwa mito yote ile iko nikiwa independent, kwa sababu mimi hakuna chama ambaye inasemekana ni yangu. Na katiba ya Kenya ilitengenezwa na viongozi ambaye wamekolea, wanasheria ambaye wamekolea Kenya hii, na walihakikisha ya kwamba wametoa nafasi. Hapa mimi najiombea kura mimi binafsi nikiwa mtu wa independent, na nitakuja kuwauzia manifesto yangu pole pole taratibu kulingana na utendakazi nataka nikuje niwafanyie hapa Uasin Gishu. Kwa ambaye nitawaambia, nitahakikisha ya kwamba hakuna mtu atabaguliwa hapa kwa sababu we ni mweusi ama mfupi, unavaa miwani ama uvai, ni mweupe ama mweusi, unatoka wapi ama wapi. Tutakaa tukiwa jamii moja ya watu ya Uasin Gishu bila kubagua yeyote kwa utendakazi ambaye ninakuja kuleta kwa hiyo ofisi. Mzee mmoja aliniambia, ulifanya vizuri sana Kusimama kwa independent. Nikamwambia kwa sababu gani? Akaniambia wacha nikupe mfano moja. Kuku yule anatega mayai kwa kichaka, ategi na wale kuku wengine, huwa ajulikani mayai yake ameweka wapi. Lakini utajua siku ile utaona vifaranga. Anaangua vifaranga yake yote msituni inakuja hapa unaona. Lakini kuku ule anatega mayai kwa nyumba ndani, huwa inakuliwa fry kila siku asubuhi, inapikwa ikikuliwa. Kwa hivyo mimi ni kuku yule atatega mayai nimeficha mahali. Saa ile itaangua hapa Uasin Gishu muone maendeleo itakuwa hapa. Mtajua kweli ya kwamba kuku anaficha mayai yake, ataangua yote na mtapata maendeleo ambaye mmekuwa mkitafuta. Niliposhindwa nilipatiwa kiti ya kuwa chairman ya wale walianguka kura 2017. Nimekuwa nikiwakilisha wale walianguka wote nikiwa chairman wao. Lakini vile nimeanza hii shughuli sasa ya kutembea mara ya pili kuwaambia utendakazi ambaye nataka kuja kuwafanyia, hiyo kiti iko vacant, nimeiwacha kwa sasa. Na ningetaka niwaombe sana, na najua watu wa Uasin Gishu wamenisikia. Sitaki kurudi kuja kukaa kwa hiyo kiti ya kuwa chairman walioshindwa. Hiyo kiti itachukuliwa na mwingine ambaye atakuja kukaa hapo miaka 5.